Mkuu wa Mkoa wa Singida ametoa mwezi mmoja kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Manyoni kutumia timu yake ya wataalamu wa ardhi kwenda katika kituo cha makazi ya wazee wasiojiweza cha Sukumahera kwa ajili ya kupima na kuweka mipaka ya kituo hicho ili kudhibiti wananchi wasivamie eneo hilo na kuanzisha shughuli za kiuchumi ikiwemo mashamba. Mkuu huyo wa mkoa ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea kituo hicho na kukabidhi zawadi mbalimbali ikiwemo televisheni, friji, nguo na vyakula kwa ajili ya sikukuu ya Idi.
Eneo la makazi kutokupimwa, kutokuwa na uzio katika eneo la makazi, kukosekana kwa vyoo wezeshi katika nyumba za wazee, umbali na kukosekana kwa miundombinu ya maji na umeme kwenye nyumba za wazee baadhi, lakini pia kutokuwa na mashine ya kufulia nguo za wazee, uwepo wa wanyama wakali kama nyoka katika eneo la makazi, lakini pia baadhi ya nyumba kuanguka kutokana na kutokaliwa na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia wizi na uharibifu wa mali za makazi, na mwisho ni kukosekana kwa nyumba za watumishi.
Natoa mwezi mmoja, halmashauri tunaye afisa ardhi, kama atawasiliana na kamishna, eneo hili liwe limepimwa. Ni kazi yetu hii ya kila siku. Kwa hiyo hizo ofisi mbili naziagiza ndani ya mwezi mmoja waje wameniambia wamekamilisha kipimo na ramani ya eneo hili hapa. Sawa?
Sawa.
Lakini kutokuwa na uzio, mkurugenzi kaimu huko hapa. Uzio tumezoea kujenga makuta makubwa. Tuna ekari 100 hapa. Tukisema tunaanza kujenga uzio leo hatuwezi kwenda. Lakini tunaweza tukatengeneza uzio wenye faida katika eneo hili ndani ya muda mfupi. Na muda wenyewe ndio huu, kwa sababu bado April tuna mvua za kutosha. Weka program tuite tupande miti eneo lote hili. Mheshimiwa mwenyekiti wetu alituahidi atatuletea vijana tuje tusafishe eneo hili, likishapimwa kwa haraka sana tupande miti kuzunguka eneo hili.
Baadhi ya wazee kwenye kituo hicho wameishukuru serikali kwa msaada huo na kusema kuwa utawasaidia katika kujikimu kimaisha.
Kwa zawadi hii kwa kweli tunaishukuru sana kwa mama yetu ambapo nimkumbuka kutuletea zawadi. Mimi nashukuru sana sana sana. Na ninashukuru kwamba wazee wote, sio nashukuru mimi mwenyewe peke yangu. Nashukuru kwa wazee wote ambapo tuliopo. Tunasema tu asante sana, mama ametukumbuka na sisi tunamshukuru.
Kwa kweli wameonyesha hisani kubwa sana kutoka kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ni zawadi ya kuja kuwaona wazee. Siku ya leo wazee wamefarijika na wamejisikia kwamba wako pamoja na jamii, hawajatengwa, pamoja na ulemavu wao wa ugonjwa wa ukoma.
Kituo cha makazi ya wazee wasiojiweza cha Sukumahera wilayani Manyoni kilianzishwa mwaka 1974 kwa ajili ya kutoa huduma za tiba kwa waathirika wa ugonjwa wa ukoma, ambapo kwa sasa kinahudumia wazee kutoka mikoa ya Singida na Dodoma.